Mengi ya kusifiwa kote ulimwenguni, watu wote watamu.
Nyinyi ndio mnaijua wilaya ya Igunga. Kuna wanafunzi hawaendi shule masika, hawaendi kabisa shule, wanakosa wapite wapi, lakini najikita kutengeneza lami. Lami zinakuja kuonekana zina changamoto na kiwango cha chini, mara zinakataliwa. Mwaka ule mpango ulikuwa vizuri, Mheshimiwa Rais alipita hapa akasema jengeni barabara ya lami tena, mkatoa fedha kijijini, wananchi ambao wanahangaika kufika wanajifungulia njiani, mkaenda kutengeneza lami hapa mjini. Mipango yenu kazi haijaiweka vizuri. Leo mmetengeneza lami hapa, tumekataliwa. Leo mmepewa tena fedha, waheshimiwa zinatoka zote kijijini, lakini mmepanga hata madiwani hamjawashirikisha. Jamani, hii mipango inakuwa ni migumu, watu mnawatesa. Wanaomba kwamba bora kuna sehemu ziunganishwe, hata kama litatengenezwa daraja tu ili watoto wao wanahudhuria shuleni. Tuko nyuma mno.
Mheshimiwa Mwenyekiti, TARURA Igunga. Mheshimiwa Mwenyekiti, baraza lililopita nilizungumzia sana barabara ya Utuja na Mpyagula Uswaya, lakini ukivuka tu wilaya yetu ukifika Uyui barabara zote zina mora. Ukivuka, mimi pale kwangu nilipo kata ya Mwishi napakana na Nzega, ukivuka tu Idudumo ukiingia Kipunguru unakutana na mora. Sasa sifahamu TARURA Igunga anafanyaje. Ushauri wangu mimi ningewashauri TARURA wafanye kama wanavyofanya wilaya zingine, badala ya kuchonga kilomita 22 wakachonga wakajaza vumbi na mchanga, ikija mvua vumbi na mchanga vinaondoka, mwakani tena barabara inabaki mashimo yako vile vile. Badala ya kuchonga kilomita 22 basi wangetengeneza hata kilomita 5 tu wakaziimarisha zikatiwa mora, ili msimu ujao tena wakatengeneza 5, lakini zitakuwa imara zinadumu muda mrefu kuliko hivi sasa wanavyofanya TARURA Igunga kuchonga kilomita nyingi.
Kwenye kabrasha hili sijaona mpango wowote ule ulioizungumzia kata ya Mtunguru ya jirani yangu. Ni kata mpya, haina barabara ya kuunganisha kata na kata, haina barabara ya kuwafanya wafike wapi Igunga. Lakini kila siku tumesimama kushauri kwamba Mtunguru ifunguliwe. Ikifunguliwa Mtunguru, hata sisi Bukoko tutakuwa tumepata nini? Faida. Lakini leo tumepeleka kujenga nini? Lami ya kutengeneza lami mjini. Lakini na wazo la kutengeneza barabara za vijijini, hasa kufungua barabara mpya zenye mfano kama wa Mtunguru, na zenyewe tuziangalie. Pesa ni nyingi, lakini tungetumia vizuri hizi fedha, tukaenda na barabara chache chache mjini tunaweka lami, kijijini na kwenyewe tunawajali. Hizi fedha zingekuwa na tija, mwenyekiti.
Mipango ambayo inakuja tutajaribu kukaa karibu na mheshimiwa madiwani kuweza kuwashirikisha katika mipango yote ambayo tunafanya, pamoja tukiwashirikisha na waheshimiwa wabunge. Nadhani hizi hapa kwa sababu taarifa zilikuwa zimekuja haraka haraka, zile fedha zilizokuja ilikuwa ni issue haraka haraka, kwa hiyo ndio maana ikaelekezwa haraka tuwasiliane na waheshimiwa wabunge kwa sababu ya ule uharaka wa ile miradi ilikuwa inahitajika. Lakini kwa sasa hivi kwa bajeti inayokuja nadhani tutafanya ushirikishwaji ambao utakuwa ni wa karibu zaidi. Kwa hiyo sehemu zote ambazo miradi itafanyika tutawashirikisha waheshimiwa madiwani. Kwa naomba ili tulichukue huu ushauri tuchukue na tutaufanyia kazi. Pia kuna daraja la Igurubi ambalo mheshimiwa sema limejengwa na mkoloni, kweli tulikwenda pale tumeliona na tulimwahidi kwamba tutaliweka katika bajeti ya 2022 ambayo bajeti yake tunaanza kuipanga mwezi wa 10, kwa sababu tulikuwa tumepata hiyo changamoto ndani ya mwaka huu na tukuweza kuingiza kwenye miradi ya maendeleo. Kwa hiyo tukasema kwamba tutaingiza katika bajeti inayokuja mwaka 22.